Inasema mafundisho ya imani na ibada ya rehema katika kanisa yameunganika kabisa na matunda ya sakramenti ya kitubio. Inasema rehema ni msamaha mbele za Mungu wa adhabu za muda kwa ajili ya dhambi ambazo kosa lao limekwisha kufutwa. Rehema ni ya muda au kamili kutokana kwamba yaondoa sehemu au adhabu yote kabisa ya muda inayotakiwa kwa sababu ya dhambi. Kila mwamini anaweza kupata rehema kwa ajili yake mwenyewe au kwa ajili ya marehemu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wa Kristo wa Katoliki, katika mada ya muhimu ambayo naamini inawezekana wengine tumeshashiriki hizi ibada za rehema kamili, lakini yamkini hatujaelewa tunachoshiriki. Wapendwa, katika mafundisho tunataka tuyapate kwa kina ni haya. Kwa hiyo kuanzia leo saa 9 pale parokiani tunaanza kujifunza habari ya rehema kamili, alafu tutahitimisha kwa adhimisho la misa na kupata rehema kamili. Sasa Biblia, katekisimu inasema rehema ni msamaha wa adhabu. Msamaha wa nini wapendwa? Yaani ukisoma Biblia, kila dhambi tunayotenda inaambatana na adhabu. Kila dhambi tunayotenda, iwe ni ndogo au ni kubwa, inaambatana na adhabu. Na tunaamini kwa Wakatoliki tunapotenda dhambi tunaenda kufanyaje? Kuungama. Sasa kwa mujibu wa mafundisho, baada ya kuungama, ili kuondolewa hizo adhabu sasa zilizotokana na dhambi, tunahitaji ibada ya rehema kamili. Halo? Tunahitaji ibada ya rehema kamili ili tu sasa hizi adhabu zisibaki kwa watoto wetu, zisibaki kwa uzao wetu, ili hata tutakapoondoka duniani tuache baraka kwa watoto wetu. Ndio maana katekesi inasema rehema inatolewa pia hata kwa ajili ya marehemu. Maanake wako marehemu ambayo yamkini walikosea wakafa bila kupata rehema kamili, na hizo dhambi zao zinaweza zikatuletea shida sisi, lakini na wao wenyewe. Kwa hiyo kwenye ibada ya rehema kamili tunaondolewa hizo adhabu zote. Moja ni kufanya hija. Yako mengi tutajifunza, lakini sharti mojawapo ni kufanya hija, ndio kanisa likupe rehema. Hija yetu itakuwa ni nini? Hija yetu itakuwa ni hicho kitendo cha sisi kuja kwenye kongamano jioni na kurudi nyumbani, kesho yake tena kurudi na kurudi nyumbani. Hiyo itakuwa sehemu ya hija, na masharti mengine tutaelezana, ili siku ile tunahitimisha tupate rehema kamili na familia zetu ziwe salama, tubaki na baraka za Mungu. Karibuni sana.
Sana. Kwa hiyo mmesikia kwamba kuna hija, na hija ukitoka nyumbani ukienda kila siku, hiyo ndio hija. Unaenda masharti yenyewe, ukienda mpaka mwisho au siku utakazojaliwa,